Kum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mwazima jamani, mwendelea vizuri. Waliosimama mbele yenu ni Mombasa Community Group Executive Members. Dhumuni la kuwa hapa ni mambo ya kusikitisha ambayo yanayoendelea katika jamii yetu ya Pwani. Kuna janga la kitaifa na kuna janga la mkoa. Hili sasa hivi itakuwa ni janga la mkoa. Kama Mombasa Community Group tumeona halina budi, lazima tulivulie njuga kwa tukio tuliweza kuliona jana kwa yule kijana wetu, mtoto wetu, jinsi alivyoweza kukatwakatwa mapanga. Mwanzo tutachukua fursa hii kuwapa pole wakati huu wa huzuni ndugu jamaa na marafiki wao. Ile masuala ya visasi sisi hata hatutaki kuingilia yale, sisi hatuko huko. Tulioko huko sisi twazuilia vipi yasitokeze tena. Ndio maana sisi tumesimama hapa tuangalia chanzo, kiini chatoka wapi, ndo haya mambo yakawa. So katika kutafuta suluhisho, kuna baadhi ya mambo lazima yabadilike, na tukishazungumza haya mambo ambayo ni suluhisho, Mombasa Community Group tutaitisha mashehe wote wa visiwani, tutaitisha msaada wa sultani na kundi lake, tushirikiane, tufanyeni ziara ya kwenda visiwani kuangalia tupata vipi suluhisho kwa haya mambo ya kusikitisha. Ni mambo ya kusikitisha. Sasa hivi haja yetu tunataka kutafuta suluhisho. Sultan na mashehe tuliowaona washakwenda sana kule, washafanya suluhisho, na sisi pia tunataka kujaribu inshallah, na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mungu atatutilishia taufik tuweze kumanage kuleta suluhisho. Chanzo cha haya mambo ni Mungu na mtume wake kuwatwa. Tusiende huku wala huku, tusibit around the bush. Mungu na mtume wake akiatwa, ndo haya mambo yanatokezea. Chanzo cha pili ni malezi mabaya. Chanzo cha tatu ni wazazi kuto take responsibility. Tuanze na hili la Mungu na mtume wake kuwatwa. Jamani, masala ya skuli sasa hivi kuna baadhi ya skuli wameitisha holiday classes. Serikali ni wenda wazimu, wizara ya elimu sasa hivi wasema watu wapumzike. Hawana akili wale. Januari watu wamesoma, Februari watu wamesoma, Machi watu wamesoma. Sasa hii mwataka wasome sana, mwataka sasa hivi warudi kwa holiday classes, ambapo huu wakati ndo wakati wa kumjua Mungu na mtume wake. Huu ndo wakati wa kuweza kwenda kusoma dini kwa Waislamu waende madrasa, kwa Wakristo waende zao makanisani. Sasa ikiwa huu wakati bado tutarudi skuli, hawa watoto watakuwa kama mang'ombe, hawa watoto watakuwa hakuna chochote cha kumjua Mungu na mtume wake, ndo haya matukio yatazidi. So it's high time huu upuzi wa holiday classes uishe, sababu kisheria hautambuliki. Saa hii ni watu tufanyeni ghera, tutakwenda kuulizwa kesho. Mimi sizungumzi kwamba jamaa munene la mimi napenda sana jazba. No, ni mambo si ya kuzungumza kihivi hivi. Haya ni mambo ya kuzungumza watu waelewe. Tufanya makosa sisi. Tena tufanya makosa sana kukosa kujua kwenye masala ya madrasa. Wallahi we are doing wrong. Ndio maana mapanga yatazidi, mimba za mapema zitazidi, sababu sisi twamkopa Mungu na mtume wake. Ndo haya sasa, ndo nao Mungu naye ndo yajalie, ndo yazidi haya. Kwa hivyo it's high time sisi kwa amani na kwa uzuri twaijua sheria na tuko nayo. Sheria inasema sasa hivi hakuhitajiki mtoto yote awepo skuli. Wewe headmaster yote unaoleta watoto skuli badala ya watoto sasa ende madrasa, tutakukujia. Tuwaambia na kabisa mtatusamehe, lakini we are coming to you na tutataka majibu. Sheria yasema sasa hivi mtu asiwe skuli. Wewe kama nani umeleta watoto skuli? Wewe umeleta watoto skuli kama nani? Na ukileta ushindani tutakusue, tutakupeleka kotini kwa kosa la kwamba waenda kinyume na cha sheria kwenye masala ya kielimu. Si tuko na ushahidi kwenye gazeti la serikali kwenye masala ya elimu. Kuna time ya kuingia, time ya kutoka, kuna time ya holiday, time ya mapumziko. Sasa nyinyi mnataka pia kuitumia hii time, yani nyinyi hamtaki watu waende kasome dini. Nyinyi jamani, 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 no, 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 no. Kama ni mapilot wacha tuwakose, kama ni mainjinia wacha tuwakose, lakini angalau watu wamjue Mungu na mtume wake.
Wazazi tuweni na ghera. It's high time sasa hivi tuweni na ghera. Wazazi, mtumwogopeni Mwenyezi Mungu. Tutakwenda kuulizwa sisi. Kuna siku ardhi itakuwa ni ya shaba, jua futi 6, kaburini utakuwa peke yako, utaulizwa huu mtoto umempa dini? Jamani, tunzidi sisi too much. No, no, no. Sasa hivi lazima priority zipelekwe madrasa, watu wakasome dini huu mwezi. Hii ni lazima, si hiari. Na walimu hatuna shida na elimu, lakini ikiwa ni time ya watu wapumzike, ni lazima watu wapumzike. Ukijifanya kichwa ngumu, tutaenda nawe kichwa ngumu, kwa sababu sisi tuko na sheria, sisi tuko na kila kitu cha kutuonyesha sahihi hakuhitajiki watu wawe skuli. Untumia sheria gani? Untumia kipengee gani kuleta watoto skuli? Na masala wao wazazi wataka wenyewe, to hell kwa upande wa wazazi. I'm sorry to use harsh words, lakini hao wazazi hao ndio mnaochangia haya mambo. Hamtaki watoto waende madrasa, hamtaki watoto waende wakamjue Mungu na mtume wake. Jamani, jamani, kuna jambo moja muhimu serikali naomba itambue na ilitie akilini. Ikiwa holiday classes zitaendelea, tuomba skuli zisifungwe. Ikiwa holiday classes zitaendelea, no need April, August na December tusifunge skuli. Kuendelea tu. Sasa tufunge nini kwa watoto watarudishwa?
Tusidanganyane.
Waziri wa elimu, naomba hii clip wanahabari muikate, especially hii. Waziri wa elimu, Mombasa Community Group, twakwambia ikiwa holiday tuition zitaendelea, watoto wakose kwenda kusoma dini, watoto wa Kiislamu wakose kwenda madrasa, watoto wa Kikristo wakose kwenda kanisani, basi haina haja tufunge skuli. Skuli ziendelee kama kawaida. Sisi tumesoma saa 2 waingia skuli saa 9:30, saa 9:30 umeshatoka. Sisi tumesoma bila shaka saa 10 uko nyumbani, na tumekwenda ma national school, tumekwenda ma university, tumekwenda na muda wetu ulikuwa ni mchache. Sasa hii watoto wanarudi masaa 2 za usiku, result ni mbovu. Sisi saa 9:30. Kwa hivyo ni walimu, kuna shida, tuelezeni shida ni nini tuwasaidie. Lakini ikiwa holiday classes zitaendelea, sisi twaiambia serikali wasifunge skuli. April iendelee kama kawaida, August iendelee kama kawaida, kwa sababu nyinyi mwatoa sheria huku watu wanafanya mambo yao. Na wazazi muogopeni Mwenyezi Mungu, wazazi muogopeni Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, tutaingilia kwenye masala ya malezi. Jamani, tukitoka kwenye masala ya skuli tutaingilia masala ya malezi, na tutakuja visiwani inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah. Kule watu wenye hekima busara ndio watakaoongoza kule. Na wazazi, ukiwa una masala ya uraibu na nini, basi huo uraibu ufanye kivyako, tafadhali asiuone ule mtoto. Tujaribuni malezi jamani, tujaribuni. Meja, take over. Haya mambo ya kusikitisha ni mambo ya kuuliza haya, wallahi ni mambo ya kugusa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole ndugu yangu Alamini Somo, na kuona umepandwa na jadhba kwa mambo ambayo unaona yanatukera. Haya mambo hayakukeri wewe peke yako, yanatukera sote hapa, unatuona tuko hapa na wengine ambao hawako na sisi hapa. Kweli tunataka watoto wetu wasome, wasome shule, wapite, wapate makazi, wawe wanaweza kujikimu. Lakini pia tuelewe ya kwamba kuna mambo mengine ambayo ni lazima yafanyike baada ya mambo hayo ya kusoma peke yake. Tumepewa ambiwa kuna kitu kinaitwa work life balance. Sio kwamba unamchukua mtoto na kumexpose kwa mambo ya kusoma saa yote na humpatii time ya yule mtoto kupumzika. Work life balance imewekwa kwa sababu ya kwamba tusikuwe workaholic ama watu wa kwamba saa yote tunataka kwenda kazini kazini. Kuna siku utaingia kaburini na hiyo kazi utaiwata, wengine wataichukua. So tuwe ni watu wenye kufikiria. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali iliweka watoto wawe wanaenda shuleni kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Kuna time imewekwa ya kutoka wakati wa asubuhi mpaka jioni ni wakati gani, lakini unaona saa ingine watoto wanawekwa class mpaka wanakuja majumbani very late around saa 12, saa 1, mpaka mtoto akija nyumbani amechoka, anakwambia wako na homework ya kufanya. Na mnavyojua hii the competence based curriculum iko tofauti na ile ya zamani. Inamfanya mtoto awe ni mwenye kufikiria, ni mwenye kufanya vitu saa yote, si mambo tu ya kama vile tulivyosoma sisi wakati wetu. Sisi tuliposoma wakati wetu tulikuwa kweli twasoma, lakini masomo tunayafanya kwa CPE alikuwa ni masomo matatu peke yake.
Ilikuwa ni maths, English na general paper, tulikuwa tuwamalizana na hayo peke yake. Lakini hawa saa hizi si hayo, wameingia hata kupika, wanafundishwa kupika. Waja nyumbani waambiwa mtoto, baba, kesho tunataka tupeleke kilo 1 ya sukari, mara unasikia ya mchele, mara unasikia kunatakikana mayai, mara kunatakikana kuku, eh? Saa yote kwatakikana hili na lile. Na hawa watoto tunatakikana tuwapatie ule muda wa Saturday na Sunday wa kupumzika. Walimu twajua ya kwamba kweli maisha ni magumu, na tunavyojua hizi mambo ya holiday tuition ama even zile za kawaida shule zimefunguliwa tuition za Saturday ama kukaa mpaka very late si bure, wazazi wanaambiwa walipe, na tunajua ya kwamba kweli walimu hawawezi kufundisha bure, ni mpaka wazazi watoe. Wazazi pia wanaumia. Kama curriculum imetengenezwa na serikali ambayo inatosha miezi 3 kuanzia Monday mpaka Friday, wacha ifuate hivyo. Tusifanye kitu kinaitwa tuition iwe ni compulsory kwa mashule kama vile tunavyofanyiwa primary na secondary. Hilo lisifanyike tena, hatulitaki na tunalikemea kabisa, si jambo ambalo tutalikubali. Na wazazi wote wenye watoto tuhakikisheni ya kwamba sote tuwe na umoja kuhakikisha ya kwamba tukienda katika hizo mashule zetu, tukiitwa kwa mikutano, tusikubali kitu kinaitwa tuition ya kwamba ni Saturday watoto wanaenda huko kutoka asubuhi mpaka saa 7 ama mpaka jioni, ama hiyo siku za kawaida saa ingine waende mapema na kutoka ni kurudi nyumbani ni saa 1. Hilo haliwezekani. Work life balance lazima ifanye kazi. Maana yake kama vile ndugu yetu Alamin Somo amesema, watoto wasipokuwa wameelekezwa kwa mambo yao ya dini, inafika mahali ya kwamba hii mambo ya kidunia peke yake yatawakorofisha akili zao, hazitakuwa za kawaida. Watakuwa wanajua tu mambo ya dunia ya dini ambayo yanawafanya ya kwamba wafanye mabaya. Kama hawatakuwa wanaenda kusoma itawaharibu. Kwa hiyo tuwapatieni watoto wetu time pia ya kwenda kusoma madras. Wale wa Kikristo pia wapate time ya kwenda kama ni Sunday schools, vitu kama hivyo. Tusing'ang'ane kuwa tumeshikilia upande mmoja tu peke yake. Haiwezekani kushikilia upande mmoja. Kila mtu ana shida saa hizi. Pesa si za mtu mmoja, pesa si za watu wawili, pesa ni zetu sote. Kwa hiyo hata sisi twatafuta kwa njia nyingine. Twajua walimu, hiyo tuition si bure, ni lazima wazazi watoe. Kwa hiyo imefikia mahali ambapo ni lazima haya mambo yaishe, na nami najua kabisa serikali wameshatoa huo mwongozo Ministry of Education ya kwamba hizi ma tuition yazifanyike, lakini tunaona ya kwamba shule nyingine wanaendelea tu kuzifanya. Haitakikani ifanywe hivyo. Hebu tuangalieni wale watoto ambao saa hizi wanahusikana na haya mambo ya ukora, kukatana katana, mapanga, mavisu. Utakuta kuwa ya kwamba ni watoto ambao hawakupata kama vile tulivyoambiwa malezi bora, dini hawajaishika vizuri, na imani yao imekuwa ni imani ambayo iko duni sana. Na pia kuna haya mambo ya siku hizi ya kidunia ambayo yanawapoteza watoto. Hii mitandao, kuna hili kuna lile, inawa expose watoto wetu kwa mambo ambayo ni ya kidunia ambayo inawaharibu. Tuwachukua watoto na kuwaonyesha vitu vinaitwa movies. Movies zingine zinaonyeshwa vile watu wanavokatana katana, vile watu wanavyopigana marisasi. Hayo mambo yanawaumiza watoto wetu. Kwa hiyo pia tuwe very careful, kwa maana siku hizi hata kwa mitandao kuna games zingine watoto wetu wanazicheza na zinawaharibu kichwa, zinamwambia mtoto sijui fanya hivi, fanya vile, fanya vile. Haya ni mambo ambayo tutatakikana kuyakemea baada ya kwamba sisi tumekuwa na watoto tumewazaa sisi wenyewe, tujumuike pamoja kama wazazi. Mtoto wa mwenzako ukimuona yafanya jambo baya, jaribu kuyaingilia mambo yale, uyakanye, na pia uwajulishe wazazi wake. Si watoto ni wetu sote, watoto sio mtu mmoja. Nafikiri nitakomea hapo, nimpatie mwenzangu mama yetu Farida aendelee na mengine.
Kwa majina naitwa Mama Farida, najulikana kama Farida Toli. Mimi ni mwanaharakati na hasusan leo tumekuja hapa kwa niaba ya habari ya tuition ya watoto wa skuli vile ilivyozungumzwa hapa na wenzangu, lakini mimi kama mama nataka kuchukua jukumu hili kuzungumzia kuhusu wazazi wetu majumbani, kwa sababu Ukiangalia big role ambayo mtu anaiteza ni mama ndani ya nyumba. Leo kina mama lazima wajue sio kila kitu wazungumziwa kwamba walete mtoto skuli kwa tuition ama nini, wakubaliana nao. Na hii habari ya tuition ilikatazwa kitambo, na sijui kivipi tena imerudi tena, kwa sababu wewe kama mama wataka uchukue jukumu lako, umwangalie yule mtoto nyumbani, uangalie masomo yake vile anayosoma. Kisha wewe kama mama akiitwa tuition lazima uulize anarudishwa hapo tuition kwa sababu gani? Lakini ukiangalia sasa, poleni mama mwenzangu, nisameheni ikiwa nitakosea, lakini wacha niyazungumze yaliyoko ndani ya roho yangu na ninavyoona mimi. Siku hizi kumtizama mtoto mama ni shida. Muna madada, zamani sisi tukiita mayaya, si ndio? Lakini mayaya wale walikuwa wakika na manyanya, mabibi zetu walikuwa mabibi hakuwatii, hawaamini wale mayaya. Walikuwa wakikutizama na wao mabibi wakichukua roli yao, wakija wakikuweka chini, wakikuzungumzia, wakikutolea hadithi, wakikuonesha vipi ulimwengu unakwenda. Lakini sasa hivi hakuna wakati, hakuna wakati. Wamama wako mbioni, wako kazi, wengine kila mtu ana mambo yake, kwa hakika kila mtu ana shida zake, lakini jukumu lako la mtoto wako nyumbani, wewe mama chukua big role yako, kwa sababu wewe ndio utamweleza yule mzee kama yuko pale, baba yuko nje saa zote, na wewe siku hizi mama uko nje, lazima mchukue nafasi hizi kutizama watoto wetu. Leo mnaona haya mambo yanatokea. Mtoto leo ukimzaa pia waona pia kumlea vile watu walivyokuwa nale, hata waitukua simu wampa mtoto mdogo, wamfungulia katuni angalie, wamzoezesha mtoto mdogo akiwa hajakuwa, wampa katuni angalie. Ama ukimwona kulilia sana wamfungulia katuni. Kwa sababu gani? Haya inaharibu mabongo ya watoto wetu, wanaharibu elimu yao. Lazima tutie juhudi katika elimu yetu ya kidini. Naambiwa dini udunia. Lazima musomeshe watoto dini, kwa sababu bila kujua dini imani imepungua. Umeona huu wakati sasa watu washikiana mapanga, watu hawana heshima. Wewe leo huwezi kumkanya mtoto wa mwenzako kabisa, huwezi. Jaribu uone, wewe utakuwa ni adui pale mtaani. Nisikia? Na zamani utaona mtoto aweza kuwata kwa jirani, ukamwambia nenda jirani yangu amwangalie, hata kunyonyeshana, ikiwa wewe unzaa na wewe unzaa, mtoto aweza nyonyeshwa. Sasa hivi hakuna ule uaminifu, imani hakuna. Leo watoto wakija wakicheza pamoja, ikifika tema chakula unavuta watoto wako ndani, watu wengine unaambia waende zao nyumbani. Sisi zamani tukiwekewa jamvi tukiambiwa ngoja usiondoke mpaka ule. Ukipata mzee akukosea kule nje akikuchapa mzee, ukija nyumbani ukisema wachapwa zaidi. Sasa hivi hizi mila zetu tumeziwata, tumechukua sijui mila za aina gani. Jamani, Mombasa yetu ilikuwa nzuri, Mombasa ikiitwa Mombasa raha, leo Mombasa karaha. Ushanisikia? Coast Province nzima ilikuwa ni nzuri, watu wote unaweza kwenda kokote. Leo angalia kule vijijini kule Amu, leo watu wanakatana, wazazi wako. Mataka tujiulize ni sababu gani haya yote yanakuja, turudi nyuma tuangalie. Lakini tukifikisha makati ya mtoto enda skuli tunachukua majukumu yote, lakini ikifikisha mtoto kwenda madrasa skuli, zile fees za madrasa pia maona tabu kuzilipa, kumlipa mwalimu maona shida, kutukua uniform ya mtoto wa skuli, wa madrasa kumnunulia waona shida, wampeleka mtoto madrasa vile atakapo, lakini skuli mwa maintain vizuri, mwamwangalia kila kitu, mwamwangalia. Jamani, haya mambo tuyabadilisheni, turudi kwenye mila zetu, turudi kwenye ile culture yetu tuliokuwa nayo. Tuwe na imani, tujue kulea watoto wetu, tujue kuwasomesha watoto wetu. Wapeni watoto dini ilmu ya kidini, kwa sababu ilmu ya kidini ndio na msingi wa mtu wa binadamu. Ni waweza kusoma skuli ukawadubu wewe hujui chochote, lakini ukiwa wasoma dini, wallahi alazim nakwambia Mwenyezi Mungu akakupa fahamu na ukaweza kufahamu yote. Kwa hivyo tutiene maanani wazazi, kwa hisani zenu, tushirikiane, tushirikianeni jamani. Shida ipo wapi? Hii tumejitolea. Ikiwa waweza una shida, tu approach, muje mkae tujue shida iko wapi, tutatatua shida zetu pamoja, kwa pamoja tunaweza. Asante.
Mimi ningependa kusema hii yote yatokana na kukosa dini.
Imani imekuwa chache kwa watoto wetu, na sababu nini? Hawana dini. Lakini utakapokuwa una dini, wamsujudia Mola wako, waswali mara tano na waijua Qur'an na hadithi na lugha na fiki, basi hutakuwa mhalifu wala mapanga hayatakuweko. Kwa hivyo tunaomba waziri wa elimu, haya mambo ni muhimu, yafatilizie. Hatutaki extra class wala hatutaki holiday class. That's all.
Very good. Tukiyazungumzia, tukiyazungumzia, tukiyazungumzia mpaka hali ikafikia namna hii, kwa sababu hatujayafanyia kazi. So mimi naomba, this is a state of emergency kwa hapa kwetu Pwani. Naomba mashehe, naomba Ministry of Education, tujeni pamoja so that we can act on this. We know the problem, we have identified the problem, now we work on the solution and solving the problem. Tujeni pamoja jamanini, kwa sababu sisi hivi sasa hivi tunavyofeel, msipokuja kutushika mkono tukafanya kazi pamoja Ministry of Education, sisi tutachukua hatua sisi wenyewe kama Mombasa Community Group, tutaenda mashule kwa mashule na tutastopisha hii jamani. Hatutakubali umma wetu, watoto wetu waharibike ifikie kiasi hichi. Kuna zaidi ya Lamu. Lamu ilikuwa yajulikana ni mahali pa dini, watu walikuwa warahimu na wakarimu kupita kiasi. Leo hii imefikia kiasi hichi cha watoto kukatana vibaya. Picha zenyewe hata hatuwezi kuziangalia, zasikitisha, zahofisha, zatisha. Kwa nini ilifikia paka hapa? Na naomba samahani kama nitakosea mashehe wetu, kwa kweli wakubwa wetu wa dini mumefeli hapa, mumefeli kwa ukubwa zaidi, kwa sababu hili swala twalijua zamani sana na solution tulikuwa tuweza tuka act on the solution, lakini hamukutilia mkazo hili swala, mkatoka mkaenda mkalifanyia kazi. Shukran.